Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo biidhnillahi taala tunakwenda kujifunza salatu taisir. Ni swala ambayo utaswali kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wepesi wa jambo. Ni vyema ndugu yangu katika imani ukaifuatilia mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana siku ya leo unakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia katika darasa hii muhimu sana kwa siku hii ya leo. Swala hii unaweza ukaswali kwa ajili ya jambo fulani. Mfano, labda kuna haja yako fulani, kuna jambo lako fulani walihitaji wewe, basi utafanya swala hii maalum kwa ajili ya kuomba wepesi katika lile jambo ambalo kwamba wewe unalohitaji. Watu wengi sana hivi sasa wamekata tamaa ya dua sana. Yaani kuna baadhi ya watu leo ukiwaeleza habari ya dua mtu hana mpango nayo kabisa. Lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo anapenda sana kuombwa, kufanyiwa basi ni kuombwa. Kimwomba Mwenyezi Mungu anapenda sana sana sana. Kwa hiyo nakuletea swala hii maalum kwa ajili ya kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yako. Na hapa kabla sijaingia katika mada, nikupe kisa kwa ufupi sana chenye mazingatio, chenye ibra kubwa. Kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani. Kwa bahati mbaya kwenye kampuni ile ukatokea wizi. Basi katika watu ambao walisimamishwa kazi kwa ajili ya uchunguzi, na yeye ni mmojawapo, naye akasimamishwa kazi kwa ajili ya uchunguzi. Tukio ambalo ninakueleza hapa ni tukio ambalo limetokea kweli, wala si maskhara, si jambo la kutengeneza, ni tukio ambalo kwamba limetokea kweli kabisa. Yule bwana alipokuwa zake nyumbani sasa, samahani, yule bwana sasa baada ya kuwa zake nyumbani, kwa bahati nzuri kupita kwenye mitandao akawa ameona clip yangu moja nazungumzia dua, akanipigia na akaniambia suala lake jinsi gani lilivyo. Nikamwambia mbali na dua utakazofanya, lakini kuna swala maalum nitakuelekeza, muombe sana Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jambo lako hilo. Na nikamwambia kama utafanya angalau ndani ya siku 7, Allah atakupa majibu kwa muda mfupi sana. Wallahi, nikamwandikia mwenyewe kwa mkono wangu kwenye karatasi, nikaenda mpaka nyumbani kwake nikamkabidhi na nikampa utaratibu jinsi ya kusali swala hii na jinsi zinaposomwa hii dua. Huwezi amini shekhe wangu, yule bwana Mwenyezi Mungu alimjibu dua yake haraka sana. Miongoni katika watu waliorejeshwa kazini, naye mwenyewe akarejeshwa kazini. Na imani clip hii kama ataiona bila kumtaja jina, mwenyewe atajua kama kweli nimerejea kazini kwa dua hii. Tena kakuelekeza sasa namna ya kufanya na namna ya kuswali swala hii. Hii swala ni salatu taisir, swala ambayo unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majambo yako, na unaswali muda wote utakaopenda, lakini ukifanya usiku itakuwa ni bora zaidi katika muda wa usiku. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha mara moja, bi maana alhamdulillah mpaka mwisho mara moja. Ukimaliza kusoma raka ya kwanza alhamdu mpaka mwisho, utasoma aya hii inasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil utaisoma mara moja. Yani uko hapa, mfano hapa ukasoma Suratul Fatiha mpaka mwisho, ukimaliza unasoma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallah mpaka mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza utakwenda kwenye kurukuu, alafu utaitidali hapa sami Allahu liman hamida, kisha baada hapo utakwenda zako kusujudu kama kawaida ya vile swala inavyokuwa. Baada ya hapo utarejea tena juu raka ya pili. Sasa utasoma Suratul Fatiha katika raka ya pili. Baada ya kusoma Suratul Fatiha utasoma hasbunallahu sayatina Allahu min fadlihi wa rasuluhu ana ila Allahi raghibun. Hii ni aya ambayo ipo katika surati Tauba, nayo utaisoma mara ngapi? Mara 100.
Baada hapo utakwenda rukuu, utarudi hapa itidari. Baada ya itidari utakwenda kama kawaida vile inavyosaliwa. Baada ya hapo utakwenda katika rakaa ya tatu, maana hii ni rakaa nne. Rakaa ya tatu utasoma tena Suratul Fatiha mara moja. Baada ya Suratul Fatiha utasoma hasbunallahu hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, na hii nayo utaisoma mara 100. Ukimaliza hapo utakwenda kwenye kurukuu, utakuja itidari. Baada ya itidari utakwenda zako sijida na kadhalika. Rakaa ya nne utasoma tena Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha utasoma hasbiyallahu alayhi tawakkaltu, hasbiyallahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Hii nayo utaisoma mara 100. Ni aya ipo ndani ya surati Zumar, na hii ya pili ni aya ipo katika surati Tauba, utaisoma nayo mara 100. Pale unapokwenda katika sijida ya mwisho katika raka yako ya nne, ndio utakwenda kusoma dua hii hapa. Utasoma dua hii hapa, utasema Allahumma inni as'aluka bima'aqid al-izza min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa ismika al-azim wa wajhika al-karim wa asma'ika al-husna. Narudia tena, Allahumma inni as'aluka bima'aqid al-izza min arshika wa muntaha rahmatan min kitabika wa ismika al-azim wa wajhika al-karim wa asma'ika al-husna wa jaddika al-a'la wa kalamatika tamma kulliha almubarakat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir an tusalli wa tusallim ala maulana sayyidina Muhammad wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmu Allah wa an tuyassiru li ma tuassiru min amri. Hapa ma tuassiru min amri ndio utataja shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati huo upo katika sijida yako. Narudia tena hii dua. Narudia tena hii dua. Pale sasa upo katika sijida ndio utasoma dua hii, utasema Allahumma inni as'aluka bima'aqidil izza min arshika wa muntaha rahmati min kitabika wa isma'ika al-husna wa isma'ika al-a'zam wa wajhika al-karim wa asma'ika al-husna wa jaddika al-a'la wa kalamatika at-tamma kulliha al-mubarakat allati la yujawizuhunna barran wala fajir an yusalli wa tusallim ala maulana sayyidina Muhammad wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmu Allah wa an tuyassira li ma tuassir min amri. Baada hapo ndio unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale unayokusudia katika moyo wako. Na dua hii kifupi nitaiandika hapo chini, yule mwenye kutaka kuichukua inshallah aweze kuichukua biidhnillah ta'ala. Nitaiweka hapo chini kipekee ili yule ambaye anataka kuichukua basi aiweze kuichukua dua hiyo na aende akaifanyie kazi biidhnillah ta'ala. Ndugu yangu, hii ni swala muhimu sana. Una jambo lako, una haja yako, unakwenda kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika yale ambayo kwamba wewe unahitaji na katika zile haja ambazo kwamba wewe unazozihitaji biidhnillahi ta'ala, kwa kupitia dua hii ya siku hii ya leo. Kwa leo tunaishia hapa inshallah, tukutane katika darasa lijalo na tukutane katika kipindi kijacho kingine cha adhkar na dua. Na usiache kulike darasa zetu, usiache kucomment kama una maswali yako hapo chini, weka comment yako yoyote ama like yoyote inshallah. Usiache kulike darasa zetu ili kuona wangapi wanapenda na kufuatilia darasa zetu ambazo mara kwa mara tunazitoa kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe, niwaombe wa subscribe, kwa sababu faida yake ni kwamba kila mada tukileta, kila darasa tukileta, wewe unakuwa wa mwanzo kulipata darasa kama hilo na unakuwa wa mwanzo kupata somo kama hilo ambalo kwamba tumelileta biidhnillahi taala. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika darasa lijalo na tukutane katika kipindi kingine kijacho cha adhkar na dua, na vile vile muda mwingine na kusoma zile tafsiri za ndoto mbalimbali ambazo kwamba tunazileta. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.